Karibu katika mfululizo wa darasa za Maalim Shafii The Don, bingwa wa tiba asili, kijana mwenye wajihi wa kitabibu, mjuzi wa asionekana na anamiliki kiti chenye kibali kutoka kwa mababu, kiti cha shufaa. Maalim Shafii amekuwa mmoja kati ya matabibu vijana waliotajwa na kudaririwa sehemu mbalimbali za dunia kuhusu tiba asili na jinsi anavyofanya kazi zake huku akijinasibu na sadaka au kafara. Maalim amewahi kufundisha umuhimu wa kutoa sadaka, umuhimu wa kufanya kafara ya kuchinja mnyama na jinsi ya kutumia viumbe wa Mungu kama vile majini na mizimu. Tangu mwanzo wa historia ya binadamu hadi hivi sasa, sadaka ya damu imekuwa ikitolewa katika ibada za miungu wa imani tofauti, mizimu na majini katika mapatano ya maagano mbalimbali. Thamani ya damu imefananishwa sawa na uhai. Kama ilivyo thamani ya uhai, damu ina thamani kubwa kiasi cha kuweza kununua kitu chochote kinachopatikana katika ulimwengu wa kiroho au kufunga mapatano ya maagano ya aina yoyote, hasa katika ulimwengu wa giza. Ukisoma Biblia kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 11 kuanzia mstari wa 12 hadi wa 14, maandiko yanaonyesha kuwa damu ni uhai. Katika mstari wa 11 imeandikwa, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu. Kwa imani ya Kikristo inaaminika kuwa sadaka ya damu ya Yesu inawakilisha ukombozi wa binadamu au upatanisho wa binadamu na Mungu, mahusiano yaliyovunjwa na shetani tangu anguko la Adamu na Hawa. Damu ya Yesu inaaminika kuwa malipo ya msamaha wa dhambi za binadamu, kwani kwa Mungu adhabu ya dhambi ni mauti. Waisraeli wanaotambuliwa kuwa taifa teule walimwaga damu ya wanyama mbalimbali katika mahekalu ya kuabudia. Halafu sasa kuna wewe unayetaka mambo mazuri bila kuwa tayari kutoa chochote. Wagiriki na Wahindi walichinja farasi, mbuzi na kila aina ya mnyama. Wamexico katika tamaduni ya Waaztec walikuwa wakitoa sadaka ya damu ya binadamu kwa mungu jua waliomwabudu. Imerekodiwa katika karne ya 14 zaidi ya watu 20,000 walitolewa sadaka kwa kufuata imani hiyo. Hivi sasa wanahistoria wanawaona Waaztec kama watu walikosa maarifa, lakini jamii hiyo inatambuliwa kwa miongoni mwa jamii za kale kuwa na mfumo imara wa kielimu na kuwa na ujuzi mkubwa katika masuala ya ujenzi. Thamani ya damu ni kubwa kiasi cha kuweza kununua chochote ambacho binadamu anakitamani. Watu wengi wamesikika wakifanya mauaji kwa binadamu wenzao kwa maagano ya kupata mali, na wengine wakiingia maagano ya kutoa damu ya kwao wenyewe na kupata utajiri kwa kukubali kuishi kwa kipindi fulani duniani. Yote yanategemea maagano uliyokubali kuyafanya na aina ya kiumbe uliyefanya naye maagano. Leo katika darasa la Maalim Shafii The Don tutamwongelea jini mwenye kuhitaji damu ya mnyama, naye atakupa utajiri usio na kifani. Maalim anasema jini huyo anatumiwa na watu wengi wanaotamani kuwa mabilionea. Kupitia jini huyu watu wamepata mafanikio yaliyozidi ndoto zao. Leo tutamzungumzia jini EISHVOYA. Maalim atakueleza namna ya kumuita hadi kufanya naye maagano na atakuelekeza baadhi ya masharti unayotakiwa kuyafuata. Awali yote unaweza kufanya mawasiliano na Maalim Shafii The Don kwa kupiga simu ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007 575 au kutembelea ukurasa wake wa Instagram anatumia don_Shafineyz. Na pia usisahau kusubscribe chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata maarifa. Karibu. EISHVOYA ni jini anayehusika zaidi na mafanikio ya utajiri. Hata hivyo, Maalim Shafii The Don anasema jini huyo ana uwezo mkubwa wa kufanya miujiza na uponyaji. EISHVOYA alikuwa miongoni mwa majini 72 waliofikishwa mbele ya macho ya Nabii Suleiman au Mfalme Suleiman. Jini huyu yupo katika koo za kina Maimun au Maimuna chini ya utawala wa Banukh Maimun, mfalme mtawala wa siku ya Jumamosi na sayari ya Zohari. EISHVOYA ni jini mwenye kuitwa katika siku ya Jumamosi tu, na ni jini mwenye kuitwa kwa kutumia ubani maka na mishumaa mekundu. Kitabia jini huyu ni mpole sana na ukimuita huja upesi kuliko majini wote. Ni jini mwenye kupenda kusikilizwa kuliko kusikiliza, na ni jini mwenye kukasirika upesi kama utafuata taratibu zake wakati unamuita. Usipofuata taratibu zake anaweza asije. Jini EISHVOYA anapenda sana usafi. Ni jini mwenye kunukia haswa, na akifika chumba chote kinakuwa na harufu ya manukato mazuri. Jini huyu hawezi kukaa kwa mtu mchafu hata kidogo. Kama wewe ndugu yangu unaweza kupitisha wiki bila kuoga, basi jini huyu hawezi kukaa kwako. EISHVOYA ni jini wa kike na kwa mwonekano ni jini mwenye mvuto usio na kifani. Ni mmoja kati ya majini warembo zaidi. EISHVOYA anapenda rangi nyekundu, hivyo kutaka kumuita unatakiwa umevaa vazi jekundu, na wakati unamuita ni lazima umwekee damu ya kuku mwekundu.
Akifika ataanza kunywa damu uliyomwekea, kisha mtaanza kuzungumza. Na utamuelezea shida yako ya mali. Kwa mfano, unaweza kusema, "He mtukufu EISHVOYA, nimekuita leo hii siku ya Jumamosi takatifu, ninaomba uwe rafiki yangu, nipo tayari kukupa zawadi utakayoniomba, na mimi naomba unipe mali, unipe utajiri, kwani nimechoka kudhalilika mbele za watu, nimechoka kuitwa lofa na kuwasindikiza wenzangu katika mafanikio, huku nikiendelea kuishi katika ufukara. Naomba uniheshimishe, nipo tayari kufuata masharti utakayonipa, ila nakuomba usinipe masharti magumu yatakayonitesa maishani mwangu. Ninaahidi kuwa nitakupa damu za wanyama kila siku ya Jumamosi." Maalim anasema baada ya kumlilia shida zako jini huyo mwenye urembo usio na kifani atakupa pete ya dhahabu yenye kito cheusi. Utakuwa unaitumia pete hiyo kuiomba kiasi chochote cha fedha unachokitaka. Utaomba pesa za nchi yote, yani utaomba dola za Kimarekani na pete itakuletea. Utaiomba pound na pete itakuletea. Aina yote ya pesa utakayotaka pete itakuletea. Utashangaa jinsi maisha yako yatakavyobadilika haraka. Utakuwa miongoni mwa matajiri. Pete itakupa ujeuri mjini. Pete ya jini EISHVOYA itakuheshimisha na kukutoa katika umaskini wa kunuka na kukupeleka katika maisha ya viwango vya juu kwa nguvu ya jini EISHVOYA. Maalim Shafii The Don anakuambia yapo masharti ya kuzingatia ili uweze kuendelea kunufaika na utajiri utakaopewa. Jini EISHVOYA ni jini mwenye kupenda sana damu. Kwa majini mengi ya utajiri, kwa utajiri si kitu cha thamani kama damu. Sawa na wanadamu wenye kiu kali awapo jangwani, kwake dhahabu si ya thamani tena kama maji. Jini EISHVOYA anaumiliki utajiri wa dunia. Ana uwezo wa kumfanya mtu yeyote kuwa bilionea. Hivyo itakupasa uchinje mbuzi jike wa rangi nyeupe, kisha damu ya mbuzi yule utaweka kwenye chombo cha rangi nyekundu na kudumbukiza pete ya jini EISHVOYA kwenye damu, kisha utaifunika kwa kitambaa chekundu. Kufumba na kufumbua utakuta damu yote imeisha. Maalim anasema jini EISHVOYA ni jini mwenye kupenda sana waini nyekundu. Anapenda mtu asiye na makundi, yani mtu mwenye upweke na kujitenga. Endapo kama utaenda kinyume na matakwa yake, jini huyu huwa ana tabia ya kuondoka na mali zote alizokupa. Kama umewahi sikia tajiri mkubwa kafilisika ghafla au mali zote za tajiri fulani zimeteketea kwa moto, mara nyingi watu hawa huwa wameenda tofauti na masharti ya majini, hasa jini EISHVOYA. EISHVOYA ana tabia akishamaliza chukua utajiri wote aliokupa, mwishoni anakunywa damu yako, na huo ndio utakuwa mwisho wa historia yako. Je, unautaka utajiri? Basi fanya mawasiliano na Maalim Shafii The Don kwa kumpigia simu namba 0692007575 au unaweza kumtembelea katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_Shafineyz. Wakati wote ulikuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu.